Na ule wa kwao. Hizo hela tunapoteza hela za watu za walipa kodi. Kwa nini jamani? Sitaki hata kuongea siasa, sitaki niseme nini. Mimi niwapongeze wale wakina Kalanga, rafiki zangu sana, lakini nyie mnajua wametupotezea muda na sio watu wa kuwajadili. Tukienda kuongelea hapa tunawapa heshima sana. Mimi mtu wangu kwa kweli naomba niwashukuru sana, wape amani wakina mama, watu wakapige kura. Mimi nakwambia wanaweza wakaiba sehemu nyingine, lakini za mtu wangu haziibiki. Chama changu Chadema kimemteua Mheshimiwa Jonas Masiaya, ni mheshimiwa diwani kutoka pale Epruko, ni kijana msomi, wakili msomi. Mkutano wa kwanza alisema hivi, Mheshimiwa Jonas alisema hivi, Kalanga kwa rika ni kaka yake, lakini kwa elimu yeye ni baba yake. Kwa hiyo mimi sitaki kusema mengi, sina mengi ya kusema. Nimesema niwashukuru, lakini nimesikitishwa sana. Leo lazima niseme kidogo tu ya Mheshimiwa Selasini yaliyotokea hapa, ya vijana ambao wahuni wamekuja kutumwa kufanya ujinga. Sio kwamba tunashindwa kufanya, sisi tunaheshimu, nataka tuheshimu katiba, uchaguzi usiharibike, tukapige kura kesho. Polisi wametupa ushirikiano mzuri mpaka sasa, tunaomba na tunategemea waendelee kutoa huo ushirikiano mpaka kesho tumeweza kupiga kura. Mheshimiwa Selasini, pole sana. Au vijana wasamehe bure, watajibiwa kesho kwa sanduku la kura. Baada ya kusema hayo, jamani, niwashukuruni tena, mimi kijana mwenzenu, niko Mto wa Mbu, na washukuru tena sana sana. Kura kesho asubuhi sana. Nawashukuru sana.